Taifa, bado ukiwa nami Samson Charles. Tunakwenda kuiangazia kwa undani ile taarifa juu ya uvutaji sigara hadharani, huku tukitaka sasa kuangalia madhara yake kwa wale ambao wanavuta hadharani na kuwapulizia moshi watu wengine. Tunakwenda kuungana na Dr. Mwanaada Kilima ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani na upumuaji, moja kwa moja tukiwa naye hapa kwenye mtandao. Asante sana Dr. Mwanaada kwa kujiunga nasi. Habari za muda huu, na cha kwanza tufahamu ni kwa kiasi gani watu ambao wanaendelea kuvunja sheria na kuvuta sigara hadharani wanawaathiri wale wengine ambao hawatumii sigara.
Asante sana. Ni kwa kiasi kikubwa. Na hii ni kwa sababu mvutaji sigara yeye anaathirika, lakini wale waliokuwa pembeni yake wanaweza kuwa wanaathirika zaidi, kwa sababu takwimu zinaonyesha uvutaji wa pili, yani second hand smoking au passive smoking, unahatarisha maisha na kupelekea mtu kuwa katika hatari ya kupata.
Naam. Naam. Moja kwa moja Dr. Mwanaada akiwa ana changamoto ambayo tunaiweka sawa, labda tutajiunga naye kama mambo. Naam, Dr. Mwanaada, nakuona umerejea tena, karibu sana kuendelea.
Asante. Nilikuwa nikisema kwamba takwimu zinaonyesha uvutaji wa pili au second hand smoking au passive smoking kama wanavyosema, ni takwimu zinaonyesha kwamba unahatarisha maisha kwa kiasi kikubwa sometimes kuliko hata yule mvutaji mwenyewe, hususan pale ukiwa naye kwa muda mrefu, kwa sababu kwa asilimia 25 mpaka 30 yule anayevuta sigara anayekaa karibu na mvutaji wa sigara yuko katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo, saratani mbalimbali na vile vile magonjwa ya mfumo wa upumuaji.
Kwa maana kwamba Dr.
Na
Naam, umetaja magonjwa mazito sana, saratani, moyo, magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Kwa maana kwamba huenda kuna watu wanaoishi na watu ambao wanavuta tumbaku, labda ni lazima waathirike ama sio moja kwa moja. Unakuta baba yuko na watoto, yuko na familia na kadhalika.
yes, ni lazima waathirike, hususan hilo kundi ulilolitaja la watoto. Hao ni waathirika wakubwa zaidi. Na wao wanapata madhara mengi, hususan watoto wadogo wanapata magonjwa kama pumu, kwa sababu mfumo wa hewa unabadilika kabisa. Wanapata nimonia za mara kwa mara kutokana na kinga ya mfumo wa hewa kuharibika, unaotokana na hizi tumbaku na sigara za aina mbalimbali. Wanapata magonjwa mbalimbali sugu ya mfumo wa hewa na hata magonjwa ya kuambukiza mara kwa mara. Utakuta watoto wanaletwa mahospitalini mara wanalumwa vifua, lakini chanzo hakijulikani, dawa zote tunamaliza, lakini ukija kuangalia pengine baba ni mvutaji. Kwa hiyo watoto hawa wanakuwa na afya ya mapafu iliyozorota sana, na sio tu afya ya mapafu bali wanadhoofika kwa ujumla, kwa sababu mtoto ambaye pumzi yake ni ya tabu, anakohoa mara kwa mara, hawezi kula vizuri, hawezi kucheza vizuri, hawezi kufanya vizuri masomo. Kwa hiyo kundi la watoto ni waathirika wakubwa sana wa uvutaji wa pili.
Kwa maana kwamba Dr. Mwanaada, hakuna budi kuwakimbia watu wanaovuta sigara, hakuna budi kuwakimbia kabisa, kutokaa nao karibu hata mara moja, si ndio?
Kabisa kabisa. Mtu akimwona akashika ana sigara mdomoni, yani muone kama akashika bastola.
I say. Nikushukuru sana Dr.
Ndio.
Mwanaada Kilima ukiwa hapa Upanga mkoani Dar es Salaam. Asante sana kwa muda wako.
Asante.